Asante. Asante dadangu, asante sana. Tumeshukuru kwa mchango wako. Tunaona uko na ma-energy, uko na mamizuka, uko na makeke kama yote.
Nakwambia.
Tunashukuru jamani, tunashukuru. Asante.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Asante, umetubeba kama podcast.
Ndo hivyo basi. Ehe.
Siku ya leo tunashukuru sana. Na hii ni Swahili Dishes Podcast.
Ehe. Podcast.
Kama kawaida tunawaambia karibuni. Hapa ni mahali pa vibe, vichekesho na mbwembwe, na hii ni podcast nambari 1 ndani ya dunia ama ulimwengu mzima.
Kabisa kabisa.
Tunawakilisha Swahili Nation na mimi Waswahili wananitaga Alice.
Leo Mkamburi imeenda wapi? Alice, anaitwa Alice.
Alice anaitwa Alice. Unajua pengine Mkamburi inakuwa ngumu kwa watu kutamka.
Jina la
Sasa Alice, naitwa Alice Mkamburi Chigogo.
Alice, Alice. Hey, hey, hey. Hey. Majina ya M-Pesa haya mwanangu.
Tuma M-Pesa hapo.
We! Tuma M-Pesa bana.
Tingisha M-Pesa, mwezi naisha.
Pay bill, pay bill, till number, pay bill tutaweka hapo jamani.
Mwezi naisha hii. Na wewe Waswahili wanakuitaga nani?
Mi naitwa Faiza tu, kuna kuongeza kupunguza hapo hapo.
Hauna jina tatu.
Ah, kambe lilitoka kwenye jiwe mwanangu siku moja nikaanza tu.
Kama kuku. Jina moja kama kuku.
Hata kuku mwenyewe huwekwa wingi huanza tumboni. Mimi nilijitokeza tu.
Tuambie kama Mswahili atasemaga jina yako ataitamuka aje?
Si Faiza, kwani kuna nini hapa?
Atatamka Faiza.
Ati Faiza, Faiza na I feel like, yani nahisi watu wa Nairobi ndio wanasema Faiza, lakini watu wa Mombasa, Waswahili wale wajua kama umetangamana na Waarabu, lazima utajua kutamka yale majina vizuri.
Tunakupa trauma. Sio Waswahili. Faiza.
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 Yani you pull the A like fa.
Kwa hiyo tunakuita Faiza.
Hivyo. Wenda Alice nawe. Haya sawa.
Alice, Alice.
Ehe.
Sasa hiyo ndio watu watashika hapa.
Alice. Ah, basi huyu dada anaitwa Alice.
Watasema ambia Alice awache mambo yake.
Dada Alice.
Dada Alice Mkamburi Chigogo.
Ehe.
Haya, sasa anyway leo tunataka kujua.
Ehe.
Ngoja nikuulize Faiza kama umeshawahi.
Ehe. Ah! Rudia tena, rudia. Sijasikia vizuri.
Faiza, umewahi?
Ah, hata sijui. Nataka mpenzi wangu aniite Fa.
Mwambie aje nimpige bonge la training.
Nakwambia, ehe.
Nafanyaga training ya hiyo inaitwaje hiyo accent.
Eh.
Sasa hebu tuambie umeshaiko kwa mahusiano toxic?
Ah, hiyo na mi nishawahi, siwezi kudanganya, na nahisi ya kwamba wanawake asilimia 99.9 kama hujaguswa we bado mtoto. Ushasikia? Lakini asilimia 99.9 washapitia kwenye mahusiano toxic.
Okay. Kwa hiyo mada yetu ya leo by the way ni tunataka kujua utajuaje kama uko kwenye mahusiano toxic. Yaani hii space tayari mbele mbele tu pale ukiangalia angalia ukinusia nusia unasema hapa hichi kitu kweli kweli naenda kupigwa na kitu kizito. So before it happens.
Ehe, wewe?
So mimi of course vile umesema unless wewe ni mtoto mdogo, mimi mchana mdogo mdogo sikatai, lakini kisha nipata.
Au ushapitia? Na kama hata kama ni mdogo lakini ya kungoja mahali.
Lazima utapitia nahisi.
Lazima utapitia. Hata kama si kwa mpenzi wako utapitia toxic relationship. Pia yaweza maanisha familia yako, wanaume katika familia.
Sasa hii tutaongelea hizi mada zote tunazi break down. Sasa leo hii tunazungumzia toxicity kwa mahusiano between wewe na mpenzi.
Na mpenzi. Haya sawa.
Wewe na mpenzi yako.
Okay.
Mpenzi nafanyia wewe madharau. So okay, hebu tupe story. Ilikuwa kwaje? Na ile toxicity ambayo uli experience ilikuwa gani?
Sasa toxicity ikianza story kwangu inamaanisha, kwa sababu kila mtu anaweza maanisha kitu tofauti. Zile tabia ulizo notice yule mtu ya kufanyia ni aina gani. Kuna wengine uchapo, kuna wengine wajua matusi, kuna wengine vitu vidogo vidogo. Financial pia toxicity iko pale wanza kidogo. Sasa mimi yangu ilikuwa emotional, yani kwa kihisia, emotional.
Emotional.
Emotional abuse, emotional abuse. Yani yule mtu iwajaribu kivyo vyote kukuleta chini. Kila siku maneno hivi, mara sioni kama waweza kufanya kitu kama hichi kwa sababu wajua watu wa Mombasa kwanza huwa si werevu hivyo. Yani vi statement kama hivi.
Nyinyi iko jinga hapa.
Yani nyinyi wajinga tu, yani mwajua kula, mwajua yani Maneno madogo madogo, na nakwambia, hakwambia ati leo nakwambia kesho. Ataweka distance. Atakwambia mwezi huu, alafu baada ya miezi miwili anakuja na reinforce. Sasa ndio ulikuwa wadhani ilikuwa kitu, ehe, ulikuwa wadhani ameisha, wewe unaweza kumsamea, lakini anarudi tena na dunga chomo, tia bisu hapo ndani.
Anakupa refresher. Chomos.
Ilikuwa hivyo, ilikuwa that type of toxic relationship, mimi naweza sema.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni emotional damage.
Emotional sana, emotional sana. Na sasa mwisho wake nikaja nikagundua mwanaume wa aina hiyo huwa ni kwa sababu pia yeye hajithamini.
Okay. But ngoja hii naona kama unaweka kibwagizo jamani, na ndo tunaanza tu hapa.
Lakini tutaenda. Aya, sawa. Lakini umesema kamba yeye hajithamini, acha iishie hapo kwa sasa.
Tuweke kwa sasa, tuweke kikomo.
Haya tuambie na wewe.
Mimi nakumbuka story fupi. Huyu mwanamume alienda kanunulia working out gear.
Ehe.
Akaja akaniletea.
Toxic.
Sasa unajua mpaka leo wanaangalia hicho kinguo.
Bado unacho?
Nacho mpaka leo nilinakivaaga saa zingine nikifanya mazoezi, lakini kimeisha mpira huko.
Kama mahusiano yenyewe.
Kama mahusiano yenyewe kimeisha.
Yashalegea.
Yalilegea kitambo.
Ehe.
Sasa alikuwa yule mtu wa ukisema maybe mambo ya weight, ananiambia jamani, kama umenona sana, kama utaanza kufanya fanya maybe tizi ukatekate mwili. Sasa yeye badala ya aniambie point blank, anaenda kununulia huko workout gear.
Ehe.
Kikaja kikaniletea jinga sana. Then other than that, huyu mwanamume every time, mimi kunakumbuka kuna siku nilikuwa nimemwambia nataka kufanya kazi kwenye radio station.
Ehe.
Hapo kwa kitambo, lakini nikamwambia mimi nataka kufanya kazi radio, akaniambia you're not that fast.
Oh.
Jamani, jamani, Mungu wangu.
Matusi.
Akaniambia wewe hauna ule uwepesi, thinking fast on your feet. Hauna hicho kitu. Kwa hivyo sioni kama kweli unaweza. Sidhani kama unaweza.
Yeye ashai kufanya kazi kwa redio ama?
Alikuwa hajafanya, sote tulikuwa bado wachanga, lakini yeye vile alivyoniassess akaona tu huyu hawezi.
Expert mwanangu.
Sasa kweli kile kitu kikanivunja imani, nikasema yenyewe it might be true. Maybe I'm not cut out for that. And yani kuna mahali ikanimess.
Kiakili yani.
Yeah. Then not only that, lakini vi-comment comment, vi-comment comment hapa pale, yani mnacheka alafu mtu analeta kicomment cha kisenge.
Ni kweli.
Sasa kicomment kile kinakuvunja imani. Sasa
Yani yuwajua yuwafanya nini.
Then the worst thing ambayo alikuwa anafanya. Leo tuko kwa mahusiano, kesho ameniacha.
Ehe.
Kesho tunaregeleana, kesho ameniacha.
Ehe.
That was the worst thing ever. Hata sijui kama nishai kusema.
Inakuharibu nini?
Nilishai kusema hichi kitu.
Ushasema. Ile on and off, on and off.
On and off kama taa, kama switch. Lakini kipindi kile nilikuwa sijui kama ile ni toxicity. Mimi nilikuwa naona no, nilikuwa naona tu ni mapenzi, mimi nitavumilia, yani ya ups and downs zile zenye kwenye mahusiano, mambo ya kawaida.
Ulikuwa una mapenzi ya dhati. Ups and downs. Kweli.
Kwa hiyo tunaambiwa vumilia, yani mtoto mchanga wewe vumilia tu, atabadilika, lakini it was a toxic situation.
Ati.
Kwa hiyo ulifanyaje wewe mpaka ukajinasua? No, kwanza yani ni nini kilifanya mpaka ukajua kwamba this is not a healthy space for me?
Mimi, Haya, si wajua wengine ungoja yani watu ukamwambia rafiki yako, rafiki yako akamwambia, wajua sasa situation kama hii huwa ni
Toxic.
Mimi niliingia kwenye mitandao, nikaanza kusikiza stori za watu wengine kwenye mahusiano kama hayo. Yaani kila kitu walikuwa wanasema sambamba.
Una tick.
Nafanya ehe, ehe. Lakini sasa ile nguvu ya kutoka ilikuwa bado sina.
Huna.
Na sasa kitu kilinisaidia ni vile alivyoendelea, alikuwa yuendelea kunifanyia madharau vidogo vidogo ovyo ovyo. Nakaa pale paka nipate ile nguvu. Yaani niko pale nikingoja nipate nguvu, si ati ningejitoa, sikuwa ready kutoka.
Nguvu.
Waelewa? Kwa hivyo naangalia information, ehe, alafu najiongelesha, najiita kamkutano, nasema mambo hafai kuwa hii.
Kwa hiyo uko ready.
Lakini hauko ready kutoka.
Haya, kaendelea endelea na madharau yake, ikafika mahali alikuwa yasema hivi vitu hata havini affect. Hapo ndio sasa nguvu nikaanza kupata nguvu sasa. Namsikiza namsikiza, kitambo alikuwa na react ile yasema, kwa nini waniambia hivi, mimi naumia, waniumiza roho, sijui nini, kumbe sasa ndo ampa nguvu zaidi. Angoje akufanye vile vile. Sasa mimi akaendelea akaendelea, mimi ikafika mahali hata akisema kitu hata alinigusi. Eh? So pole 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 nikaanza kujitoa, yani kiroho yangu nikaanza kujitoa pole pole, alafu siku moja sikujibu simu, nikablock na maisha yakaendelea.
Okay.
Sijawahi kuaddress ati nikae chini ati oh, kwa sababu ulinifanya hivi, ati oh, sijui break up, sijui ni ah. Out.
Hukuregelea ile closure.
Ah.
Okay.
Ile closure yenyewe wenyewe wanasema kule mitandaoni kuwa the disrespect is the closure. Closure ni it's in the disrespect. Wajua tayari huyu mtu akuthamini, hana haja na mimi.
Mtu ana haja yako. Okay.
Kwa nini uenda closure nini? Atakwambia lipi ambalo ni tofauti na yale amekuwa akifanya miaka yote, yani ama miezi yote?
Matendo
Ya matendo yake ana ehe, kama kuna CCTV mahali ingeonyesha huyu mtu hamthamini so and so.
yanadhihirisha, kusha kuonyesha kabisa.
Shaelewa?
Mi nakumbuka kipindi hicho, whatever, excuse me, huo mfano ambao nimepeana nilikuwa sijui kama ni toxic. Kwa hivyo hata kilivyoisha mimi nilikuwa bado I lacked a sense of awareness. Nilikuwa sina habari kabisa. Nilikuwa sijui, hata ungeniambia kwamba ilikuwa toxic nini nini, yani ningekwambia hapana.
Hujui.
Mimi niko tu sawa. Until juzi juzi nikapatana na tuseme nilikuwa nataka kumuita jina baya, lakini ngoja tu nimsamee mtoto wa mwanamke mwenzangu. Okay? So yule mwanamume alikuwa yani he was a good guy, lakini alikuwa na tabia zingine ambazo hazieleweki. Akani ghost. Unajua pia ghosting is a form of toxicity.
Ah, kwanza hiyo mbaya zaidi.
Hiyo ni mbaya, mbaya tena sana. Akaenda tena jamaa akajiregesha. Kwa hiyo alivyojiregesha, mimi sasa na utu uzima wangu huu ndio nikagundua pale, nikajiangalia, nikajiita mkutano, nikajiambia ukirudi, yani mtu mlikuwa muongea naye, kwa wale ambao pengine hamuelewi hii ghosting ni nini, wazungumza na mtu leo, kesho, kesho kutwa mko tu salama, mko poa, mavaibu yanapanda, mabats, eh?
Mahaba yako. I love you, I love you not.
I love you, I love you too. Huh? I love you, nizike. I love you, nifufue.
Ehe.
Good morning, good evening.
Ehe. Ehe.
Umelalaje mpenzi?
Eh.
Umeshindaje siku nzima?
Muche mudzoiye.
Muche mudzoyu ye. Na kuhenza uwe non-stop mapenzi.
Ehe.
Alafu siku moja unamwandikia mtoto wa mwanamke mwenzako message, unalishwa grey ticks.
Ehe. Ah, hajibu.
Hajibu. Unapiga simu, hazipokelewi. Unaandika message, sent, hazijibiwi.
Da.
Unamtafuta juu chini mpaka DM unatuma, usimu umepiga, yani kila kitu mpaka kwao, kama unajua kwao, pigia masista, pigia maza, pigia nani, vipi jamaa yuko fresh nini, unasema yuko sawa, hata yuko hapa namuona hivyo, yuko hai tena, yavuta pumzi mwenyewe kwenda zake kazini.
Wampigia. Wamtafuta mpaka kwao. Pigia masista. Eh. Eh. Hata yuko hai.
Ala, hapo ndio sasa unagongwa na kitu kizito kichwani, unajua damani, damani, ni kama nimefanyiwa kile kitu.
Ehe.
Kwa hiyo nikajiambia nikiamua kurudi hapa, this is toxicity of the highest order.
Kabisa.
Na ni mwanamume ambaye ama mwanamke, yeye anataka kukuchezea kwa sababu anajua you have some type of dependency on him.
Ehe, kabisa. Hapo hapo umesema hapo.
Kwa hiyo ile kwenda kurudi, kwenda kurudi, anaku kama anakudrain, sijui nisemeje.
Yaani ni kama madawa ya kulevya vile unavyofanya.
Ehe.
Yaani utapata pesa yako ukaenda ukanunua ukapiga shoti ukajidunga, alafu sasa yapanda alafu yashuka.
Short. Ile hai ikiisha sasa unaanza kujiuliza ndo nini sasa hivi?
Ehe. Kweli.
Nilikuwa nafanya nini kwa mfano? Hivyo. So hapo ndo sasa ndo mimi nikaa nimejua, na ilikuwa tu ni juzi juzi sana kabisa, kama nimekuwa mtu mzima kabisa. Ndo nikaa nimejua kwamba this is toxicity.
Ndio ikagonga, kumbe alikuwa yuanifanya hivi na mimi hata sikujua.
Sasa pengine mimi ningetaka if you can tell us One ama three signs kwamba mtu yuko in a toxic relationship. Moja mimi, moja hivyo, to alternate.
Haya, mi ya kwanza ni saa ingine si ati lazima uambiwe. Mwili wako mwenyewe utarespond. Yani utakwambia intuition, yani kuna kijisauti mahali ya kwambia hapa sipo.
Wazungu wanaitaga nini hiyo kitu? Intuition.
Lakini wewe bado ung'ang'ana tu, washikilia tu, yani umekamata, yani uko hapo hapo, kitingishika watingishika naye, kianguka waanguka naye, na wewe ndo waumia. Ukimwangalia mtu akiingia hivi mlangoni, tuseme hamjaonana siku mbili siku tatu. Akiingia hivi mlangoni, ukianza malaika amekusisimka, ujue pale hiyo ni toxic.
Ni toxic.
Na ni muhimu sana kwa sababu kwa wanawake huwa iko strong hiyo, lazima uitumie. Usipoitumia haitakudirect. Hicho kisauti, hiyo intuition. Lazima ujisikize wewe mwenyewe, mwili wako wa respond vipi. Kambe wa panic, waelewa? Yani wewe ni wasikia roho kwenda mbio, huyu mtu yes waweza sema wampenda, lakini ile reaction unayopata ukimuona hivi tu, ukimtia machoni tu hivi waanza kusisimkwa na basi umpasukwa na roho, ujue pale ule mtu si sawa kabisa, kuna shida.
Unapasuka. Kuna shida. Okay. Mimi kitu cha kwanza ni mwanamume ama mwanamke ama yule ambaye uko naye kwenye mahusiano ndo amefanya makosa, lakini anakufanya ile inaitwa gaslighting. Sasa tuseme yeye amekesha nje, sawa, alafu anarudi kwa nyumba asubuhi. Ukimuuliza ulikuwa wapi, anasema unaona,
Ndio maana hata huwa sitaki.
ndio maana huwa silalaji hapa kwa ajili ya hizi kelele zako. Sasa wewe unajishangaza, tatizo ni mimi ama tatizo ni wewe kulala kwako nje? Na lile swali hata kujibu, anakuambia unaona, the minute utaacha kelele zako hizi kala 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 kala, yani naingia kelele, nikitoka kelele, kila siku unanisimanga, kila siku sipumziki, nini nini nini. Sasa pale ujue yule ni mtu ambaye ako very toxic,
Kabisa kabisa.
anakugeuzia kibao. Sasa inakaa kama wewe ndo uko pugu akili za, yani wewe ndo umeleta, ungekuwa uko design fulani,
Ya kufanya wewe mjinga, umeleta. Ama wewe ndo umenifanya nifanye ni
ungekuwa design fulani, mwanamke ametulia, mwanamke hana kelele, mwanamke tu mzuri, basi ningekuwa siendi nje hivyo.
Ungebadilika kihivi kivile. Kweli.
Sasa wewe unajiona kama ni mimi ndo nina shida, kwa hivyo let me calm down. Unajaribu kujiadjust pale, ujue toxic.
Kweli. Toxic relationship.
Yes.
Haya, hapo hapo hata tusitoke. Mtu akishakufanya hivyo, alafu wewe kila wakati wa kugaslight, yani wewe ndio wa kuomba msamaha.
Msamaha. Oh!
Just know, wewe jua tu kila makosa anafanya ni yeye, lakini mwisho wewe ndo waenda kuomba msamaha, ujue pale uko mahali pabaya dada ama ndugu.
Ama ndugu.
Jitoe pale ndani. Hilo tu.
Jitoe. Jitoe. Kitu kingine, mtu toxic ni yule ambaye umemwambia, mmekuwa na mazungumzo, sawa, tuseme pengine ukamwambia sipendagi ukiniambia kitu fulani ama ukisema kitu fulani. Unajua watu ambao wanasemaga vitu alafu wanasema natania tuna utaniwi, utaniwi, hujui matani wewe.
Ati hivyo hivyo wanza hivyo.
Kwani kila siku hujuagi matani wewe? Unakasirikaga tu ovyo ovyo. Wewe every day unamwambia sipendi ukisema hichi kitu, kama maybe ni kwa umati ama tukiwa hapa, lakini kitu kile kile ambacho umemkanya ndo anakirejelea
Kila siku.
hata kama si kila siku, pengine atakuomba msamaha, akwambia okay, pole, sitarudia, sitafanya. Anasubiri kama umeenda kusahau, jamaa anachomoza dosi. Kwa hiyo yani amefanya ufikiri eti hicho kitu hatawahi kukifanya tena.
Oh.
Anangojea akili zako kidogo zinaenda kusahau, anakirejelea tena. Sasa double the dosage. Umenielewa? So ukishaona hivyo, ujue mwanzo yule mtu atakuheshimu, hakuheshimu wewe kama mtu na haheshimu hisia zako.
Kabisa?
That is a toxic person.
Ni kweli.
Na yale mahusiano mwisho kama mwisho yatakuja kuwa toxic.
Wa? Mmenikumbusha mbali ya kia Mungu.
Umenikumbusha mbali.
Kuna mtu alikufanyaga hicho?
We.
Unasema usifanye alafu anaregelea.
Kwanza sasa ndo anaongeza vile wasema waongeza dozi hivyo hivyo kila wakati.
Toxic.
Yaani hajali.
Toxic.
Haya, mimi nina nyingine. Wacha nifikirie yani. Nirudie makavazi yani kule.
Rudi ndani kwa makabrasha.
Pasue pasue makabrash.
Rudi kwa makabrasha hapo.
Wacha nifikirie nyingine. Mtu ambaye hana marafiki. Utajua ni mtu toxic.
Pengine lakini ni mtu tu yulona mwenyewe achangamki na mabesto.
Ambaye, haya, hata kama ana marafiki, hakuna, yani yeye yuko right all the time. Hata kwa wale marafiki zake. Either hana marafiki ama wakikosana kule, it's never his fault. Yani yule alinifanyia, yule alinifanyia, yani he's always the victim. Ushaelewa? Meaning hana ile time, hana ile nafasi ya ku take accountability, ya kusema mimi naweza kuwa nilifanya hivi na hivi ndio maana hiki kikatokea. Mtu ambaye cannot hold himself accountable.
Accountable.
Huo ni mtu toxic. Hata kwa vitu vidogo vidogo. Ushasikia? Vile ulivyosema, haya tuseme ulimpigia simu
Hakupokea.
hakupokea. Anaanza kuanza kuchocha chocha kwengine, na maybe alikuwa na wakati ama umemwachia kitu afanye hakufanya. Lakini instead ya kusema pole, nilikuwa nimeshikika ama nimefanyika nini, ataanza kutoa vi excuse, vi excuse, vi excuse. Ujue mtu kama huyo haufai kuwa kwenye mahusiano na mtu kama huyo kabisa.
Mtu toxic. Aya, mimi nyingine ni mtu ambaye sasa tuseme mnaanza kuishi. Huyu mtu utajuaje he's even physically toxic?
Physically.
Physically toxic. Unajua tuna free toxicity tu pengine ni ile emotional.
Oh, yeah, ile ya kuchapwa,
Sasa kuna wale ambao pia they are physically abusive and that is also toxicity. So mwanamume umekaa naye unaanza kuongea alafu unasikia kidogo umesema kitu. We, sasa hapo kwa nini hapa? Ashakudunga. We.
Ashakutia kidole cha utosi.
Emo. Hiyo.
Yaanza hivyo pole pole.
Pole pole. Unasema kitu anakushika hivi.
Ama kuvuta mkono yani.
Unasema nini? Unasema nini wewe? Unasema nini? Tena wanawake sasa. Umeshikwa hivi. Nipige. Basi sawa tuonyeshane.
Kwa sababu hujaonjeshwa.
Tuonyeshane nani mwanamume? Nani kama wewe mwanamume kweli? Nipige. Uswahili ni huko mambo yako.
Kweli.
Nipige, nipige basi kama mwanaume. Hapa. Mmeshafika hapa. Nipige.
Midomo miharufu yote hapa.
Nipige, nipige basi. Mwanamume gani wewe? Mwanamume gani wewe? Haya. Kidogo kidogo mshasameana, mnarudi nini? Kwichi kwichi.
Kweli. Oh, sasa huwa yaisha hivyo hivyo kila wakati.
Inaisha kikwichi kwichi, kichi kwichi na ina solve. Lakini ile tatizo whatever lilikuwa linafanya mgombane, hamjatatua.
Tatizo, Hamjasuluhisha.
The next day inatoka kwa dole hapa, nipige, inakuwa sasa mieleka. Sasa tuonyeshane.
Mapigana mangumi.
Tuonyeshane nani ndo mbabe hapa. Aha, unapigwa ngumi la sungunyo.
Mahaba ya Jackie Chan ya.
Mahabat, mahabat. Tena toxic sana.
Mahabat, ya.
Ngumi za sungunyo zile za nani, mandonga.
Ya Bruce Lee na Van Damme.
Anakushika hivi, mnapigana. Wewe mwenyewe unachukua kitu sasa, kama wewe mwanamke, unachukua glasi, unarusha.
Ehe, na sasa ngoja hapo hapo. Yaani kuna watu huwa wanaishi hivyo. Wameoana miaka 20 lakini hiyo ndiyo kazi.
Hiyo ndo, hayo ndo mahaba.
Ndo mahaba. Kupigana tu, alafu sasa nyinyi majirani mkiingilia pale. Kwanza nyinyi ndo sasa ndio maadui, nyinyi wabaya sasa.
Naomba ile mbaya. Yajavunja hapa, yotaka kuvunja nyumba, ndoa ya watu.
Watakuharibu ndoa ya watu. Nishaona hiyo.
Kwa hiyo nyinyi mnaona mnasema mambo ya watu wawili tusiingilie.
Kisha utapata watu wamepasuana, yani watu wanatoka madamu, watu wamepigana maglasi, yani watu wamepelekana mpaka polisi.
Lakini kwichi kwichi ndo huwa inatatuaga hiyo tatizo.
Sasa na watu wakisema ni mahaba huwa ni Hata kama ikifika jioni mwaelewana, lakini kama hiyo cycle yajirudia kila siku
Ni toxicity. Kila siku, ile ni toxicity na unapaswa ujiondoe.
kabisa.
Kwa hiyo kama wewe una kitu, pengine una story umeshai kupitia, ama una kitu kama umeshai kuwa kwa mahusiano toxic, utajuaje jamani kwamba uko kwenye mahusiano toxic, ama ulijuaje na uliwezaje kujinasua kutokana na yale mahabat ambayo yako na toxicity kama yote?
Ama ulijuaje? Nakwambia. Wewe ulijitoa vipi? Sikumbuki umesema?
Kutoka kwa haya mahabat. Nilisema tu siku alirudi yule mara ya kwanza sikujitoa.
Yaani Na pia hiyo kurudi rudi ovyo ovyo. Huwa wanarudi.
Mtu anakuacha anaenda anarudi hivyo.
Anarudi, anaenda, anarudi.
That is toxic. So mimi alivyorudi, alivoghost. Alighosti. Alafu alivyorudi ni sikumtolerate.
Alighost.
Yani nilimuignore na nikasonga mbele na maisha yangu.
Na hujawahi kumnini.
Na sijawahi kujiregesha Misri mimi.
Hata usijaribu.
Nilikombolewa nikaenda, tukaenda tukaishi huko, sijui ni kwa Waisraeli sijui wapi, lakini Misri nilitoka. Na nikasema kwamba hata asemeje, hata niregelee vipi, kwa sababu wanajuaga nini cha kusema, wakati gani, upuzi gani atakuambia, pengine akushawishi shawishi, wewe mwenyewe uone, ah, jamani huyu jamaa kama namuonea, let me give him another chance.
Hukurudi. Ni kweli. Ni kweli.
So kama pale hauko woke, utapata unarudi sana.
Pia hata kama mmepatana na umeamua mi sitaki tena uhusiano na wewe na hujamwambia, lakini wajaribu kukuchocha chocha, kuchocha yani kwa kimaneno, yani vile kukuja kujaribu murudiane, alafu wewe nyamaza tu, msikize, msikize, utaona ameanza kukasirika yeye.
Kurudi rudi. Anakuwa worked up.
Anaona kwani hii haifanyi kazi vile ilikuwa yafanya kazi kitambo, kwa nini huwa amebadilika?
Umebadilika.
Sasa we jitoe mwanangu, jitoe, jitoe, nishasema.
Kama dozi imeisha.
Hey.
Yeah.
Haya.
So we wanna hear from you. Hebu tuambieni hapo kwenye comment section. Alafu msisahau kutufollow, Gusinisha.
Yo, tia dole.
Tia dole hapa pa subscribe, share. Kama kuna besto mahali jamani, mwambie, msitue, mwambie kuna Swahili Dishes Podcast ambayo inavuma na inawaka, na tuko kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, TikTok, Spotify, AfriPods, Facebook, yote tafuta Swahili Dishes Podcast.
Hey. Ai. Hili Dishes Podcast.
We are here, we are there, we are everywhere.
We are there everywhere.
Ndo tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.